Umepata.
Na inaendelea ikisema Bwana wa mbingu na nchi,
Endelea. Ndio. Kumbe huyu Mungu ambaye Yesu anamuita Baba ni Mungu wa mbingu na nini?
na nchi.
Basi tulie, achia hapo. Kwa hivyo kumbe ndio sababu tunaita watoto kuelewa, wanaelewa polepole.
Pole pole tu.
Kwa hivyo leo wamekubali. Nilipoanza mara ya kwanza nilisema wamekubali Yesu ni mwana wa Mungu na amekuja amethibitisha.
Naam. Naam.
Sawa eh?
Amina.
Na kwa sasa imebaki kidogo, ameuliza swali hivi, wapi andiko linalosema Yesu ni mtume wa ulimwengu wote?
Linalo Yesu.
Sawa eh?
Naam.
Sawa eh?
Naam.
Angalia Kiswahili pia tuwafundishe. Sawa, hebu sikia. Mwalimu 17:2 kitabu cha Yohana.
Naam. Aya 17:2 kitabu cha Yohana 17:2 kwa upesi nalisoma.
Ndio. Ndio.
Inasema hivi mstari wa pili, kama vile ulivyompa mamlaka
Yesu anasema kama vile ulivyonipa mamlaka
juu ya wote wenye mwili.
walio tulia. Sasa kwa mara ya kwanza nami nauliza hapa, hii ulimwengu huu ama dunia hii, kama una mwili, nani anayekuhusu ni nani? Ni Yesu.
Yesu.
Sasa niulize, wangapi wana mwili kwa mara nyingine? Sasa mnajifanya hamna mwili nyinyi. Kwa hivyo mtume, kama una mwili, mtume wako ni nani?
No. Ni Yesu Kristo.
Mara ya pili, kama una mwili, mtume wako ni nani?
Yesu Kristo.
Hata mpiga picha ameinua mkono. Mwalimu, kwa hiyo ili msiba tena ugongao moyo.
Msiba.
Kwa hivyo tumemaliza mwalimu, kama una mwili, mtume wako ni nani?
Aya. Naam. Naam. Yesu Kristo.
Basi kwa hivyo hii hakuna mambo mingi. Aya 18 hapo.
18, 17:18 inasema,
Ndio. Anasema afadhali ungeuliza hiyo swali. Anamwambia leo sijui kama ataenda mguu leo. Soma.
17:18 tunasoma, kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni,
Ndio. Kama vile ulivyonituma mimi, ambao watu wenye nini?
ulimwenguni mwili, nami vivyo hivyo na aliwatuma hao ulimwenguni.
Basi nami ndio. Kama vile mimi nimetumwa hapa Mukuru kwa Ruben, hawa pia niwahubirie ambao wenye mwili.
Kwa Ruben. Naam.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu. Msiba.
Okay, asante, asante mwalimu.
Huyo tukimbatiza tunamuita.